Bibi aliagiza chochote kitu, aidha kahawa na nini, wakati ametulia na kitabu chake amekiweka hapo. Binti ana mawazo sana. Tao Jing amepoteza kila kitu kwenye maisha yake. Akicheki picha babake iko hapa, miongoni mwa picha ambazo alipiga akabakiza kama kumbukumbu, akiwa na makomando wake wa SWAT. Yote anamfanya binti kufikiria sana, na anafikiria mno.
今天是个特殊的日子，爸爸送我的笔记本中最后一本第一篇日记。爸爸，您知道吗？我到现在还记得，那是一个星期天的早上，说好了要带我去动物园，可是刚准备出门，您的对讲机又响了。我知道，每次他一响起，
Anasema sasa ni nani wa kumtizamia mimi? Yaani hana wa kumtizamia sasa hivi. Yaani kweli kabisa binti amekuwa peke yake, hali ambayo inamtesa sana. Amekuwa ni mtu wa kujiona kwa peke yake, hana hili wala lile ya maskini. Hello.
那天早上，我恨透了你，我发誓我再也不会理你了。可是，
Aise, e bwana.
你却连让我配。
Ana mama akabaki peke yake. Kwake kweli kweli ni huzuni iliyoje kwa bibie. Binti anawaza na kuwazua. Alo, inamtesa.
到底发生了什么？我们被接到那座大院里，
Lakini sasa atafanyaje? Hana mwingine wa kumtizamia hivi sasa.
每个人都在哭，看着我和妈妈哭，说着各种安慰人的话。那么多的人，那么多的话，
Anaandika hadithi yake katika kitabu hichi kwamba alipitia na jinsi alivyohuzunika, yaliyomhuzunisha, yaliyomfurahisha, yaliyomliza.
我再也没
Yani kumbukumbu hizi ameziandika kabisa hapa. Maana hana baba. Baba ndio hivyo naye tayari kashapoteza maisha kitambo, na alikuwa mwanajeshi.
那个
Katote jamangu
永远的
alikuwa akimfuatilia binti taratibu. Unamwona bibi jinsi anavyolia.
没有跟我们说。
Analalamika kwa nini amemwaga pasipo kumpa goodbye.
头天晚上，您到特警支
Baba ameondoka pasipo kumwaga binti.
买了整整一包日记本。您告诉您的徒弟龙飞虎，
Aise,
说把这些日记本
hii hali inamtesa bibi, inamtesa kwa kiwango cha hali ya juu, kwa kiwango kikubwa, kamwe hawezi sahau.
忘记，每天在上面，
Yes, hali hii haiwezi sahau kwake.
您就可以看我的日记。
Anaandika dari yake binti kwa uchungu wa kutisha.
宝贝女儿每天都做了什么，说了什么，
Jamaa mtizama binti anamhurumia. E baba. Aise.
您就能知道女儿在一天天长大，
Lakini sasa ndio hivyo, kuna namna.
玩什么，
Chochote chenye mwanzo hakiwezi kukosa mwisho.
就像你，
Baba alishaaga dunia na binti anacholaumu ni kwamba kwa nini hata kumwaga?
可是
Kwa nini hakumpa goodbye wakati wa kifo chake?
每
Kwa nini abaki peke yake sasa hivi?
写满了一本又一本，我已经写到了最后一本。
Anaandika hata kuijaza notebook yake, lakini bado huzuni haiishi kwake. E bwana, aliandika binti dari ya kutosha.
爸爸，我一直在找您，我找了您整整14年，终于找到了您。我就想您就真真切切的坐在我的身旁。
Anasema nilitamani hata angalau ungekaa karibu yangu. Unaniona nikiwa nikiandika dari kuhusu maisha yangu. Leo naikamilisha dari hii kwa uchovu, yani kwa uchovu pamoja na kilio cha kutosha.
每一天写的
Machozi yametawala macho yangu sasa. Machozi yametawala kwa binti maskini, lakini sasa atafanyaje? Na hivyo yote ilikuwa mipango ya Mungu, hakukuwa na jinsi yote ile.
何苗，你怎么在这儿？
可以坐下来吗？
哦，坐，坐吧。
Jamani, kuja kwa binti akamkuta bibie, dawa maskini ndo alikuwa akiandika andika hapo na kilio cha kutosha. Akaambia usijali, sio wakati wa kulia, najua una maumivu makali kiasi gani.
你哭过？
哦，我不是一直都很喜欢哭吗？
Anaambia asante sana kwa kuja kwako.
你怎么在这儿？
Nini umefuata hapa? Maana wakati wote nilikuwa nikitembea ulikuwa ukinifuata.
跟踪我？
我跟踪你干嘛？
Anasema nilikuwa nikikufuatilia tu mwanzo.
天太热了，
Hatimaye nimefika hapa na nakuta katika hali ya huzuni kiasi hichi.
刚走到这儿，正好碰到你了。
Najua unaumia kiasi gani na najua mangapi unayapitia yanayokukwaza na kukuumiza kwa sababu ya kumkosa babako. Najua majuto unayapata sasa hivi, majuto mazito.
我这个人啊，比较感性，翻翻旧日记，想起了高中毕业的时候，一想到我那几个死党闺蜜啊，这眼泪就止不住哗哗往下流。何苗，让你见笑了啊！
正常，可以理解。
Anaambia niko upande wako, usijali. Nipo upande wako, usiogope kitu.
是啊是啊。哎，何苗，你喝什么吗？我请客。服务员。
陶静，
何苗，你干嘛啊？我没欠你钱吧？你干嘛？你没见过我吗？
Kwa nini unaniangalia namna hii? Eh? Au kuna nini? Mama aliangalia, alijua sababu ya binti kule yote. Ni picha ya babake ambaye anayo hapa ndio inamfanya binti kuwa na huzuni kubwa. Macho yake yamejaa machozi, yametawala machozi, kinywa chake kimejaa huzuni ya kutosha.
我都知道。
Akambe natambua, lakini inabidi uvumilie tu, kwa sababu kuna namna, haina jinsi yote, kwa sababu ni ilikuwa lazima itokee, ndio ilikuwa kazi ya baba. Kwa hivyo ase, baba alikuwa komando wa SWAT, amepoteza maisha vitani. Binti kwake huzuni iliyojaa.
想哭，就在我面前哭出来了。
Kama anajua unataka kulia, lia mbele yangu. Unajua ukilia sana unapunguza ile maumivu uliokuwa mbeba moyoni mwako.
多久？
Akamba una maana kuzuia, lia tu, alafu kisha baada ya kulia, yes, itapungua angalau, yani maumivu uliokuwa nao moyoni mwako atapungua kwa kiasi kikubwa. Nataka usizuie kulia, nitakulia haswa. Yeah, yes, tunaacha hilo sasa, tunakuja kwa Mr. Duan. Duan kavaa masuti ya ukweli.
哎呀，
Jamaa yake bana sangasi mkute. Amevaa suti.
嘿嘿，
Yaani kama bwana harusi sasa.
今天就是新郎官，哎呀，窦一兵，你今天要结婚呐？
Akaambia hata hivyo sio kwamba kama bwana harusi, mimi ndo bwana harusi ninayetarajiwa.
我们可都是要打报告。
Kweli babako atamefanya kazi ya maana. Kwa hiyo sasa hivi ripoti ni ipi bwana? Una mchumba wapi? Jamaa sasa wanataka wamwozeshe sasa, sijajua ameshamchagulia mchumba au la. Lakini tunakwenda katika sehemu ya 40 sasa ambayo itakuwa ni final katika season 1, sehemu ya mwisho season 1. Alafu season ya pili tukao tukisubiria.